العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Athani ya pili, al-khulfu ni kukhalifu, fil wa'di, katika ahadi. Fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, an ta'ida, kuahidi, bi shay'in, kwa kitu, wala ta'tiya bihi, wala usikilete kwayo, bali yambaghi, inatakikaniwa, an yakuna, iwe, ihsanuka, ihsani yako, ila nasi, kwa watu, fi'lan, ni matendo, bila qawli, pasina maneno. Fa in turirta, basi ukisukumwa, ila alwa'di, kuahidi, fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, an tukhlifa, ukhalifu, illa, isipokuwa, li'ajzin, kwa kulemewa, au daruratin, au dharura. Fa inna dhalika, basi hakika hilo, min amarati nifaqi, ni miongoni mwa alama za unafiki.
Ni miongoni mwa alama za unafiki.
Min amarati nifaqi, ni miongoni mwa alama za unafiki. Wa khabaithi akhlaqi, na uchafu wa tabia. Qala alayhi salatu wassalam, amesema juu ya rehema na amani, thalathun, mambo matatu, man, yoyote ambaye kwamba kunna fihi, yamekuwa ndani yake, fa huwa munafiqun, basi yeye ni munafiki. Wa in sama, na kama akifunga, wa salla, na akaswali. Man, yoyote ambaye kwamba idha hadatha, kama akizungumza, kadhaba, husema uongo. Wa idha waada, na kama akiahidi, akhlafa, hukhalifu. Wa idha tumina, na kama akiaminiwa, khana, hufanya khiana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Athalithu, ya tatu, alghibatu, ni kusengenya. Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, min alghibati, kutokamana na kusengenya. Falghibatu, basi kusengenya, ashaddu, ni kali zaidi, min 30 zaniatan, kuliko zinaa 30, fil islami, katika Uislamu. Kadhalika, namna hiyo hiyo, alkhabaru ni hadithi. Wa maana alghibati, na maana ya kusengenya, an tadhkura insanan, ni umtaje mwanadamu, bima, kwa jambo ambalo, yakrahuhu, yuwalichukia, lau samiahu, lau atalisikia. Fa anta, basi wewe, mughtabun, ni mwenye kusengenya. Na nimesema kama kuna tofauti ya nuskha yangu na yenu mniambie. Fa anta, basi wewe, mughtabun, ni mwenye kusengenya, dhalimun, mwenye kudhulumu, wa in kunta sadiqan, ingawa umekuwa mkweli. Wa iyaka, na nakutahadharisha wewe, wa ghibata alqurai, na kusengenya kwa wasomi, na kutahadharisha wewe wa ghibatal qurai, na kusengenya kwa wasomi, almuraina, wenye kufanya ria. Wa huwa, na huko kusengenya, bi an tufhima almaqsuda, ni ufahamishe makusudio, minka, kutoka kwako, min ghairi tasrihin, pasi na kuweka wazi. Fatakula, useme aslahahu Llahu, amtengeze yeye Mwenyezi Mungu. Wakad saani, na hakika imeniudhi mimi, limeniudhi mimi, majara alaihi, lililopita juu yake, wa ghammani, na imenitia kero. Fa asalu llaha, namuomba Mwenyezi Mungu, an yuslihana, atutengeze sisi, wa iyahu, na yeye. Fa inna hadha, hakika hii, jamun, ni kukusanya, baina khabithaini, kati ya machafu mawili. Ahaduhuma, moja ya hayo mawili, alghibatu, ni kusengenya. Idha haswala, idh biha kwenu, haya tofauti iko hapo. Idh biha, kwani kwa huko kusengenya, haswala, sawa, kumepatikaniwa atafahumu, kufahamika. Wal akharu, na jambo jingine, tazkiyatu nafsi, ni kuitakasa nafsi, wathanau alaiha, na kusifu juu ya hiyo nafsi, bitaharruji, kwa kuwa na kisongo, bitaharruji, kwa kuwa na kisongo, wasalahi, na utengevu. Walakin, lakini, in kana maksuduka, yakiwa makusudio yako, min qaulika, kutokana na neno lako, aslahahu Llahu, amtengeze yeye Mwenyezi Mungu, adduaa ni dua, fad'u lahu fi sirri, mwombee katika siri. Wa in ightamamta, na ukiingiwa na kero, bisababihi, kwa sababu yake, faalamatuhu, basi alama yake, annaka, ni kuwa wewe, la turidu fadhihatahu, hutaki kumfedhehesha, wa idhahara aibihi, na kudhihirisha aibu yake, wa fi idhaharika alghamma, na katika kudhihirisha kwako kero, biaibihi, kwa aibu yake, idhaharun, sawa, ni kuidhihirisha liaibihi, aibu yake. Wayakfika, tumalize. Wayakfika, ya kutosha wewe, zajiran, chenye kukemea, anil ghibati, na kusengenya, qauluhu, neno lake, azza wa jalla, aliyeshinda na aliyetukuka, wala yaghtab ba'dhukum, wala wasisengenye baadhi yenu, ba'dhan, baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum, je, yuwapenda mmoja wenu, an yaakula, ale, lahma akhihi, nyama ya ndugu yake, maitan, hali ya kuwa ni maiti. Fakarihtumuhu, basi chukieni. Wale nilikuwa akiwasomesha juzi katika balagha, kaambia kuna zile habari ambazo huja kwa njia ya insha. Kina nani katika nyinyi wanafunzi wakubwa? Basi mmoja wapo ni hii fakarihtumuhu, ni khabar lakini mafuhumu yake ni insha, maana yake chukieni. Fahimtum? Faqad shabbahaka Allahu, hakika amekufananisha wewe Mwenyezi Mungu, biakili lmaitati, na mwenye kula mfu. Fama ajdaraka, ni kustahiki kulioje kwako wewe, antahtariza, ujikinge, minha, kutokamana na jambo hilo. Bismillahi rrahmani rrahim. Athalithu, ya tatu, alghibatu, ni kusengenya. Twazungumzia nini sisi? Twazungumzia maasiya ya ulimi. Kwanza tulizungumza urongo. Maasiya ya kwanza ya ulimi tulizungumza urongo, makumbuka? Maasiya ya pili ya ulimi tukazungumza maasiya gani? Alkhulfu fil wa'di, kukhalifu ahadi, ambayo tulisoma jana. Leo twazungumza maasiya ya tatu ya ulimi ambayo ni alghibatu, kusengenya, na tutaisoma nusu, nyingine tutaimaliza kesho inshallah.
Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, min alghibati, kutokamana na kusengenya. Falghibatu, kusengenya, ashaddu, ni kukali zaidi, min 30 zaniatan, kuliko zina ngapi? 30 fil islami, katika Uislamu. Kadhalika namna hiyo hiyo alkhabaru, hadithi. Yeni zina 30 madhambi yake ndio kumsengenya mtu mara moja. Umeona kubwa ndogo ile? Naam. Yule aliyezini mara ngapi? 30. Madhambi yake yalingana na yule aliyemsengenya mtu mara basi. Ndio uovu wa kusengenya. Na haya sema Imam Ghazali asema kadhalika alkhabar, hivyo ndivyo hadithi ilivyokuja. Fahimtum? Wa maana alghibati, maana ya kusengenya, an tadhkura insanan, ni umtaje mwanadamu, bima, kwa jambo ambalo, yakrahuhu, yuwalichukia, lau sami'ahu, lau atalisikia. Fa anta mughtabun, wewe ni mwenye kusengenya, dhalimun, mwenye kudhulumu. Wa in kunta sadiqan, ingawa umekuwa mkweli. Yale unayomsengenya nayo hata kama ni ukweli, kweli ni tabia anayo, lakini maadamu umemsengenya, maadamu akilisikia atachukia mwenyewe, huko ndio itwa nini? Kusengenya. Wa iyaka, na kutahadharisha, wa ghibata alqurai, na kusengenya kwa wasomi, almuraina, wenye kufanya ria. Hawa mashekhe hawa design yao ya kusengenya, hawa mashekhe hawa na sawa. Asema Ghazali, asema na kutahadharisha na kusengenya kwa hawa qurai, hawa wasomaji, mashekhe hawa vilemba vilemba hawa. Sasa wenye kufanya madarasa hivi wana design yao ya kusengenya, wewe utaona kumbe ndio wasengenya hivyo. Basi asema wa iyaka wa ghibata alqurai almuraina, kusengenya kwa wasomi vipi? Asema wa huwa nako bi antufhima almaqsuda, antufhima sawa, wa huwa nako antufhima almaqsuda, ni ufahamishe makusudio, minka, kutoka kwako, min ghairi tasrihin, pasi na kuweka wazi. Yani naam, hakuna minka kwenu. Wa huwa nako antufhima almaqsuda, ni ufahamishe makusudio, min ghairi tasrihin, pasi na kuweka wazi. Sawa, yeye msanii mtu watu wataelewa azungumziani, lakini huyaweki wazi yale mambo. Mfano wake, fatakula, useme hivi, aslahahu Allahu, Mwenyezi Mungu amtengeze. Waqad saani, hakika limeniudhi mimi, majara alaihi, lililopita juu yake, wa ghammani, limenitia kero. Fa asalu llaha, namuomba Mwenyezi Mungu, an yuslihana, atutengeze sisi, wa iyahu, na yeye. Umeona design hiyo? Yaani mtu atoa darasa alafu asema wallahi Mwenyezi Mungu awaongoze. Mwenyezi Mungu jambo ambalo wamelifanya ni baya sana, lakini Mwenyezi Mungu awaongoze wao, atuongoze sisi. Sasa dhahiri aliyoko atasemaje? Waombea dua bana. Afanya nini? Kumbe kusengenya huko. Hadhir. Kwa nini Imam Ghazali asema nkusengenya? Asema fa inna hadha jam'un baina khabithaini. Hili neno hili yaslahahu Allah mpaka mwisho, asema hii ni kukusanya kati ya khabithaini, vichafu vingapi? Viwili. Ahaduhuma, cha kwanza chake alghibatu, ni kusengenya. Idha, si ndio? Idh biha, kwani kwa huko kusengenya au kwa hilo neno, haswala tafahumu, kumepatikaniwa kufahamu. Yani ulipozungumza kwamba wale watu wa maulidi wale Au kwa mfano watu wamepotea, alafu Mwenyezi Mungu watu shafahamu dhahir, hasala biha tafahum. Wal akharu, jambo jingine, tazkiyatu nafs, ni kuitakasa nafsi, wathanau alaiha, na kuisifu nafsi, bitaharruji, kwa kisongo, wasalahi, na utengevu. Uliposema Mwenyezi Mungu awatengeze wao na sisi, wallahi jambo alilofanya baya sana, limenitia kero, shekhe kama yule kufanya jambo kama hili. Kwanza umemsengenya. Jambo la pili ni kama wajitakasa kwamba wewe safi, wewe tahara, wewe umetawadhi ukatayamam, mambo yako yote tafahamiana, ni kama wajiweka nafasi hiyo. Ghazali asema walakin, lakini in kana maksuduka, yakiwa makusudio yako, min qaulika, kutoka maneno lako, aslahahu Allah, hili neno hili kusema ikiwa makusudio yako adduaa ni kumwombea dua, fad'u lahu fi sirri, muombe dua katika siri. Kuna lazima gani msikiti uingia tele alafu na maiki za toa nje asema Mwenyezi Mungu amtengeze yeye na sisi? Si lengo ni kwamba atakumumbua wewe. Kweli wataka kumwombea dua, muombe wapi? Siri. Aslahahu Allah wa iyana, omba kwa siri. Wa in ightamamta, na ukiingiwa na kero, bisababihi, kwa sababu yake, fa alamatuhu, basi alama yake, annaka, ni kuwa wewe, la turidu fadhihatahu, hutaki kumfedhehi, wa idhahara aibihi, na kudhihirisha aibu yake. Wa fi idharika alghamma, na katika kudhihirisha kwako kero, biaibihi, kwa aibu yake, idharun liaibihi, ni kuidhihirisha ile aibu yake. Umesikia shekhe fulani mathalan, Mwenyezi Mungu inshallah atustiri sote, lakini ghafla umesikia shekhe fulani ampatikana na jambo, ameshikwa na mwanamke ala sabili mithali. Hasa wewe unaposema wallahi jambo ambalo limenitia dhiki sana, sawa, ile kusema kwamba limenitia dhiki, si ndio ushawaambia watu kama jamaa amfumaniwa, si ndio? Ile kuwadhihirishia watu kwamba wewe una kero, wewe umesikia vibaya, shekhe kama yule sio kufanya mambo kama ile kuli, si ndio kumwaibisha huko? Haifai. Wayakfika, na yakutosha wewe, zajiran, hali ya kuwa ni chenye kukemea, anil ghibati, na kusengenya, qauluhu azza wa jalla, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum, je, yuwapenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi, ale nyama ya ndugu yake, maitan, hali ya kuwa ni maiti. Fakarihtumuhu, lichukieni jambo hilo. Faqad shabbahaka Allahu, hakika amekufananisha wewe Mwenyezi Mungu, biakili lmaitati, na mwenye kula mfu. Fama ajdaraka, ma yatajibu hiyo, fama ajdaraka, ni kustahiki kulioje kwako wewe, antahtariza, ujikinge, minha, kutokamana na jambo hilo. Fahimtum ya shabab? Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kusengenya ashaddu ni kali zaidi min 30 zaniyatan,
Min 30 zanyatan,
30 zaniyatan, kuliko zina 30.
wale mnaosoma sarfa, zaniyatan ni uzani gani? Uzani wa fa'latan. Fa'latan ni ismul marra, ni ismul marratan ba'da marra. Falghibatu
Walghibatu, basi kusengenya, ashaddu ni kali zaidi min 30 zaniyatan, kuliko zina 30, Islami, katika Uislamu. Kadhalika, namna hiyo hiyo, warada fil khabari, imekuja katika habari, wa maana al-ghibati, na maana ya kusengenya, an tadhkura, utaje, insanan, mwanadamu, bima, kwa yale ambayo kwamba, yakrahuhu, unachukia, lau sami'ahu, na watalisikia, fa anta, basi wewe, mughtabun, mwenye kusengenya, dhalimun, mwenye kudhulumu, wa in kunta, na ikiwa ulikuwa, sadiqan, ni mkweli. Wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, wa ghibata alqurai, na kusengenya wanazuoni, almuraina, wenye kufanya riya, wa huwa nayo, an yafhama, kufahamishe, almaqsuda, makusudio, min ghairi tasrihi, pasina kuweka wazi, fatakula, basi utasema, aslahu Allahu, amsafishe Mwenyezi Mungu, faqad asaani, hakika mimi mimi, wa ghammani, na amenitia kero mimi, ma yale ambayo kwamba jara alayhi, yamepita juu yake. Fanasalu Allah, basi tumuomba Mwenyezi Mungu, an yuslihana, atusafishe sisi, wa iyyahu, na yeye. Fa inna hadha, basi hakika hii, jamu baina khabithataini, ni mkusanyiko kati ya mambo mawili, ahaduhuma, moja yao, alghibatu, ni kusengenya, idh biha, kwani kwa kusengenya huko, hasala tafahumu, kumepatikana ufahamu, wal akharu, na lingine, tazkiyatu nafsi, ni kutakasa nafsi, wathanau alaiha, na kuisifu juu yake, bitahadudi, kwa kusoma, wasalahi, na kusilihi. Walakin, lakini, in kana maksuduka, ikiwa makusudio yako, min qaulika, kutokana na neno lako, aslaha Allahu, amsahihishe Mwenyezi Mungu, addu'a, ni dua, fad'u lahu, basi muombe yeye, fi sirri, katika siri. Wa in ihtamamta, na ukifanya kero, bisababihi, kwa sababu yake, faalamatu, basi alama yake, annaka, kwamba wewe, la turidu, hutaki, fadhihatahu, kumfedhehesha yeye, wa idhhara aibihi, na kudhihirisha aibu yake, wa fi idharika, na katika kudhihirisha kwako, alghammu, kero, biaibihi, kwa aibu yake, idharu aibihi, ni kudhihirisha aibu yake, wayakfika, na kutosheleza wewe, zajiran, chenye kukemea, anil ghibati, kutokana na kusengenya. Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wala yaghtab ba'dukum, wala asisengenye baadhi yenu, ba'dhan, baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum, je, wapenda mmoja wenu, an yaakula, ale, lahma akhihi, nyama ya ndugu yake, maitan, aliyakuwa ni mfu. Fakarihtumuhu, basi mchukieni hilo. Faqad ishtaqaqa Allahu, hakika amemfananisha Mwenyezi Mungu, biakili lahmil maiti, kwa mwenye kula nyama ya mfu. Fama ajdaraka, basi
Fama ajdaraka, nimewambia ma ya taajubi,
fama ajdaraka, basi ni kustahiki kwako wewe,
ni kustahiki kulioje kwako wewe.
Kustahiki kulioje kwako wewe, an tahtariza, kuwa ujikinge, minha, kutokana na hiyo.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawuda al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Ya hayyu ya qayyum ya rabba Musa wa Harun wa ya rabba Ibrahim wa ya rabba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Urzuqna al-ilma wa alzimna al-fahma wal aqla wal hikma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.